Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa vizuri matendo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Kama nilivyosema, Hamisa bana ameweza kupata mwaliko, atakuwa ana hosti shughuli moja kule ambayo itafanyika tarehe 5 na tarehe 6 Kampala. Sasa Team Zari bana, tunafahamu mwezi wa 8 ni mwezi pia ambao Tiffah alizaliwa. Alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 8. Tarehe 6 mwezi wa 8 mtoto Tiffah alizaliwa. Sasa kitendo cha Hamisa Mobetto kuonekana yeye atahosti ya shughuli hiyo tarehe 6 mwezi wa 8. Kwa hiyo Team Zari wao wanaamini kwamba ni figisu nzito ambayo ameamua kuifanya mwanadada Hamisa Mobetto ili aweze kutrend yeye na asitrendi Tiffah kwenye siku yake ya kumkumbu ya kuzaliwa. Kwa mambo ni mengi kweli kweli. Unajua bana, hawa watu tunasemaga siku zote washakuwa kama vile ni mahasimu, washakuwa ni maadui. Yaani Hamisa na Team Zari hawawezi wakapatana hata siku na moja. Zari huenda anaweza kumsamehe Hamisa Mobetto wakiishi vizuri wakaongea, lakini timu yake Zari hawataweza kumsamehe Hamisa Mobetto hata siku moja. Wanaamini kila kitu anachokifanya Hamisa kwao ni kibaya. Hamisa hata kama akipata madili ya namna gani vipi, watasema anadanga. Hamisa hata akifanya nini, watasema anajipendekeza. Kwa hiyo tarehe 6 kapangwa na wahusika walioandaa shughuli nzima, lakini wao wanaamini kwamba yeye ndo atakuwa ameiomba. Kwa nini asingeomba tarehe 5, amebidi apangwe tarehe 6? Kwa maanake amefanya makusudi akijua kabisa itakuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah. Kwa hiyo anafanya hivyo kama kumkomoa Tiffah asitrendi. Lakini mbona vitu vidogo vidogo sana hivi, kwa sababu Tiffah ni Tiffah, Tiffah ni mtoto na shughuli zao mara nyingi zinakuwaga wakiamua, labda kwa mfano wakiamua kama mwaka jana ambavyo walivyofunga safari, Tiffah alienda kufanya South Africa siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, tukimwona kina Diamond, Mama Dangote, kina Esma Juma Lokole na wengine wote na baadhi ya crew ya watangazaji wa Wasafi TV, Wasafi FM wakienda kule kwa ajili ya sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah. Kwa wakiamua Hamisa si kitu, wakiamua waitrendishe na iwe kubwa, Hamisa si chochote. Ila sasa sema tu Hamisa naye pia imetokea tu amepata mitikasi yake katikati au kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah. Ndio maana timu yake, timu Zari wanaamini kwamba huyu mwanamke anawafanyia figisu ili Tiffah asiweze kutrend. Sasa wamekuja kuposti hiyo screenshot ya picha ya Hamisa Mobetto ambayo inasema kwamba siku ya pili host atakuwa ni Hamisa Mobetto ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi Agosti. Host atakuwa ni Hamisa Mobetto. Huyu hapa akaja kwamba Tiffah's birthday, afa akacheka sasa kwamba du, huyu mwanamke ni mchawi kweli kweli, huyu mwanamke ni mchawi. Kwenye birthday ya Tiffah yeye ndo amepangwa kuwa eti ameomba awe ndo hosti wa shughuli. Wanasema kwamba she will never stop fighting Zari, yani huyu hatakuja kuacha kupambana na Zari pamoja na Diamond. Lakini akumbuke this is too much. Imezidi sasa, maana anakuelekea anazidi kuboa. Wanasema kwamba what is she doing? Kwamba anafanya nini jamani? Lakini kumbukeni hiyo Tiffah hahusiki kwenye hiyo concert. Wala haimuhusu kabisa. Wanasema but she does. Siku zote mara nyingi kwenye mission za Zari yeye pia anakuwepo, unajikuta anajitokeza anafanya kitu chochote ili aweze kuonekana na yeye pia. Wanasema kwamba reason you and me we have to ignore her, tuache, nitakuwa tumpuze wala tusiposti taarifa zake. Tukiendelea kuposti taarifa zake tunazidi kumweka kwenye chat, anaendelea kutrend. So kinachotakiwa sasa mimi na wewe tuache kumzungumzia huyu mwanamke, taarifa zake zisisambae zaidi. Lakini Hamisa kumbukeni pia ni mkubwa eh? Ni mkubwa by the way kwa followers anao wengi. Kwa hiyo hata kama asipopostiwa na page za udaku akiposti yeye, mimi naamini anaweza kafika mbali zaidi. Wasi kwamba anapambana sana siku zote. Wasi kwamba usio unamposti mpuzie jamani. Ukiendelea kumposti hivyo unampa kiki. Yaani hicho kitu mimi nakeleka sana. Mimi nataka tu aendelee kushuka siku zote, tusimposti. Wasi kwamba huyu anasema kwamba Kusudi anajua atafunika tena, mchawi haswa, yaani anapambana na Zari live na kuiga kila kitu ambacho Zari anakifanya, anapambana kumwiga Zari, anatamani kuwashusha hawa watu. Huyu mtu ni mpumbavu. Sasa anaingia kupambana na Tiffah, mtoto mdogo asiyejua chochote, maskini wa Mungu. Kwamba endelea mpuzie huyu mwanamke, muignore kabisa, wala usio mposti. Ukimposti unampa kiki, unampa attention za nini zote hizi? Emu achana naye kabisa. Anapambana mpaka na Tiffah, maskini wa Mungu, mtoto mdogo asiyejua lolote, anapambana ila trend yeye na mwanadada Tiffah as a trend. Wasema what is she doing on 2nd August? Jamani mimi hata sijaelewa. Wasema kwamba we are used to this every year. Huyu mwanamke ni shetani kabisa, anapambana mpaka na mtoto mdogo Latifa maskini. Yaani kiukweli mimi nasema huyu hapana kabisa, hapana, nakataa, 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 nakataa tena nakataa. Manake anazingua kwelikweli kila ambacho anakifanya. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. So kwamba watasubiri sana. Yaani Tiffah akiamua kutrend anaweza katrend na wala yeye hiyo shughuli yao isijulikane ni ya wapi na inafanyika wapi. Tiffah ni nyota nyingine. Wasi kwamba haki ya Mungu, huyu mwanamke ni mchawi. Kila siku ni yeye tu. Kwa nini yeye tu anapambana na Zari? Lakini by the way, yeye Hamisa kapata mchongo jamani, kapata dili, kapata mchongo wake safi safi, kaitwa kwenye siku ambayo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah, na wala sio kwamba eti kafanya hivyo kwa makusudi ili Tiffah asitrend, ila Team Zari wanaamini kwamba kafanya makusudi ili Tiffah asitrend, ya trend mwanadada Hamisa Mobetto, kitu ambacho mimi sikifikiriki hivyo, huenda, lakini I'm not sure, lakini acha tuendelee kuona kama kweli dhamira yake Hamisa ilikuwa ni hiyo. Wewe umetoka hapo chini spinal, lakini kama namba yako ya kwanza kwenye channel pendwa Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. See you once usimiko taarifa na updates zaidi.